The use of sex enhancing Viagra among youth aged 23 and below has now reached alarming rates at the coast. Women cutting across all ages have also been cited as major clients, although it is not clear if they buy for their own use or for their men, as the pills are also said to treat erectile dysfunction. And as Tobias Chanji reports, pharmacists at a tourist town of Diani in Kwale County are making a kill due to the large demand. Take a look.
A closer look at pharmacies and chemists in Diani area reveals that there are more clients interested in buying Viagra with the hope that it will increase their libido. Most of them requested to speak behind cameras.
Wednesday mpaka Saturday ndio wenye kununua wananunua sana.
Lately, however, youths have started misusing the drugs, which comes in all sizes and shapes as both pills or gel. A single pill going for between 100 to 1,000 shillings, depending on the type. Doreen says she has been selling quite a number of boxes per day.
Wale watu ambao ni watalii wengine wanazinunua kwenda kuuza kwao kwa sababu kwao ziko ghali, na wengine wanazinunua kwa sababu nguvu zenyewe hakuna.
Of concern is also that women have joined the queue, although it is still not clear if they are intermediaries or users.
Jenda, watu wa Nairobi wanawake ndio wananunua Viagra, lakini hapa kwetu Diani ni wanaume wananunua Viagra.
Dr. Edwin Mwinga is a Mombasa-based psychiatrist, and he blames the internet and change of lifestyle for the high demand.
Taka furaha kwa haraka na kuinunua ile furaha,
Hizi shughuli hawafanyi na watoto wa rika yao, so labda wakienda kufanya hizi shughuli wanafanya na watu ambao ni wa makamu, miaka 40 and above. Sasa unaona mpaka achangamuke.
Dr. Mwinga warns that use of the products is not encouraged unless with the advice of a medic.
na pia lazima wawe hawana complication za kiafya, hasa upande wa moyo, upande wa figo, upande wa sukari, upande wa ubongo wenyewe.
Hapa Diani tuko na kesi nyingi za kwenda vibaya, lakini ile ilikuwa mbaya kabisa, ilikuwa ya hoteli fulani hapa ambaye mtu alikunywa akangoja ule mtu akuja, akapigia mtu wa taxi. Ule mtu wa taxi alipofika pale akamwambia ule mtu akamwambia, naomba unipeleke mahali kuna wasichana na ni mchana. Wakakimbiza gari mpaka Masai. Kufika pale wakapata hakuna wasichana.
But it appears as if some will prefer an alternative to Viagra. According to Maulid Bakari, a vendor who specializes in spicy food, many people will rather go for spices known as achari ya mbirimbi za kupikwa. Do these really work?
Inaleta kuheshimiana katika nyumba zetu hizi za kawaida na katika nyumba zetu za sahihi.
At the moment, no major research has been made on most spices, but according to Dr. Mwinga, there is some truth in it.
Wazee wetu wa zamani walitumia hizi maspice sana.
Na masala nini, ikiwa hupati chaji unapata chaji zaidi.
Pia ndoa pia nayo yatengeneza na weather ndio hiyo, basi shauri yako.
Tobias Chanji, KTN News.
A worrying trend. Kindly please don't abuse drugs. Well, it's Saturday, and that means 47 million reasons will be coming your way shortly. And guess what? It's getting better like fine wine. In the 14th week, it's all about reggae. Tonight, Shamir the